Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Uliye mbinguni,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Maria mama wa Mungu na mama yetu, Maria mama wa Mungu na mama yetu, Maria, utupeleke kwenye usalama, kwenye heri ya kuelewa, ya kujua kuwa we ni nani, Mungu alikuchagua vipi.
Utuombee. Utuombee.
Tunaomba watoto wako tukumbatie, usituache, utuweke hata chini ya miguu yako. Tuko tayari kukutumikia kama watoto waliokuja wanakutumikia, wanakutaka kukujua. Tunataka uwaeleweshe, waendelee kukutangaza siku zote katika utukufu kama ulivyopangiwa na Baba, kama ulivyopangiwa na Mwana Yesu. Utume wako usiuache, kwa sababu Yesu sasa amekaa mbinguni upande wa kuume wa Baba. Wewe umebaki mtume wake wa kueneza neno lake, na utalieneza hili neno lienee mpaka mwisho wa dunia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Bibi.
Milele amina.
Barikiwe sana.
Kipindi. Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtoto wa mama, msikilizaji na mtazamaji wa video hii. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini leo siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa. Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, nashukuru sana. Mimi naitwa Dominic Haule, ni volunteer wa Radio Maria Tanzania makao makuu.
Na leo nimeambatana na Dominic. Matembezi yangu yalikuwa mazuri sana, tumepanda milima tukashuka mabonde huko, tukapita mara bodaboda wapi, lakini moja kwa moja mpaka tumefika kwa bibi yetu hapa, Bibi Komba. Bibi, tunashukuru tumefika kwako kwanza.
Karibuni vijana wangu, nawapenda sana.
Tunashukuru sana, yaani tunashukuru mno kwa sababu ni upendo mkuu. Tumefika huku lakini tumeweza kupata kile ambacho uliweka kumzawadia mama yetu Bikira Maria kwa Radio Maria Tanzania.
Amina.
Na labda nikualike, wengi wanakufahamu kwa jina la Bibi Komba, Bibi Komba, pengine wengine wanatamani kufahamu kwa jina lako kamili.
Mimi jina langu kamili naitwa Hilmara Komba, mzaliwa wa Songea.
Yeah.
Maisha yangu kikazi nimezunguka karibu Tanzania nzima pamoja na bwana wangu. Mimi nilikuwa sio mfanyakazi, mimi ni mama wa nyumbani. Mfanyakazi alikuwa bwana wangu, alikuwa mhandisi wa barabara. Basi karibu nani hii Tanzania nzima tumekaa. Nashukuru kwa hilo. Natoka bwana wangu amefariki mwaka 1981. Basi nimebaki mjane na watoto wawili. Nilikuwa na watoto saba, watoto watano Mungu amewachukua, nimebaki na watoto wawili na wajukuu watano.
Na jana nakumbuka jana ilikuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Monica, mtakatifu ambaye ni mwombezi wa wajane na watoto pia.
Sawa sawa. Na mtakatifu wa jumuiya yetu, jumuiya yetu ya Mtakatifu Monica, msaada wa Wakristo.
Na jumuiya yenu, ndio. Bibi, una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 84.
84. Na tangu kuifahamu Radio Maria Tanzania mpaka leo hii, labda unaweza kuwa na kumbukumbu, ilikuwa mwaka gani ambapo unaifahamu Radio Maria Tanzania?
Radio Maria Tanzania nilikuwa naisikia tu, Sisi tulikuwa na chama cha Mama Maria toka tulikokuwa tumebatizwa Peramiho.
Mm.
Tulikuwa wanachama wa Mama Maria.
Ndio.
Mama yetu kule aliyokuwa anatufundisha chama cha Bikira Maria alikuwa ni Sister Rufina na padri wetu ni Padri Osmund, wote wakazi wa Peramiho waliosoma na mimi.
Mm.
Mimi nimesoma Likuyu Fosi mpaka darasa la 4. Wote niliokuwa nao watakuwa na mimi. Tulikuwa kila Jumapili tukitoka misa tunakwenda kwenye mafundisho, huyo moyo anatusaidia kutufundisha, kutuelimisha.
Mm.
Toka hapa nikaanza kumjaza Mama Maria kifuani pangu, na mpaka sasa hivi ikaanza Radio Maria, basi ni Maria yule yule.
Mm. Ndio.
Alafu imekuja kwa Radio Maria ni Radio Maria ni Maria yule yule, sio mwingine.
Radio, yes. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa sala zangu na bidii zangu na kwa kumpenda kwangu Mama Maria, basi mpaka sasa hivi nipo tayari kumpenda Mama Maria, wala sina wasiwasi naye, na amenisaidia mengi ya kutosha.
Mm.
Amenipitisha mabonde mengi, amenieleza mambo mengi, amenisuluhisha mambo mengi ya kusema we mama, hii sio njia, njia ni hii.
Mm.
Nimekaa katika ujane wangu karibu na miaka 39, huu mwaka wa 40.
Mm.
Sina mume, lakini nikaachiwa watoto wote 7. Akaanza mtoto wa kwanza kafariki, kaniachia wajukuu wawili. Mtoto wa pili kafariki, hakuzaa. Mtoto wa tatu alizaa mtoto mmoja. Mtoto wa nne alizaa watoto wawili, wamefariki, yeye mke wake na watoto wote wawili. Mtoto wa tano amezaa mtoto mmoja, ameniachia huyu mtoto mmoja toka, ameniachia mtoto wa miezi 8, nimemlea, nimemsomesha mpaka chuo.
Mm.
Sasa hivi anafanya kazi mambo ya nje.
Sawa bibi, hiyo ilikuwa ni kidogo tangu unaifahamu Radio Maria Tanzania.
Baada ya kukaa sasa, nyumba aliyoniachia bwana wangu Kibo ikabomoka, nimehamia Kibango hapa, ndio nimeanza kumfahamu Mama Maria toka wakati kumsikia kwenye redio, toka walipompeleka kumpandisha mlima Kilimanjaro.
Mm. Ndio.
Nikasikiliza, napenda sana kusikiliza hiyo redio. Alafu mpaka wanapokwenda kwenye hija nasikiliza sana, wamekwenda Kibeho, nimesikiliza sana, wamekwenda Mbeya, wamekwenda Iringa, wamekuja Dar es Salaam, Mwanza, wapi wote walimopita kutembelea.
Ndio. Kibeo, ndio. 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 Songea,
Mwaka huu ilikuwa waende Zanzibar, lakini kwa ajili ya hii homa yetu iliyotujia manake, basi sasa ndio hiyo.
Zanzibar. Mm. Corona. Mm.
Kwa hiyo naipenda sana Radio Maria, kuisikiliza, kusali, mafundisho kila ukifungua.
Mm. Mm. Mm.
Mi redio yangu nafungua Radio Maria.
Naona hapa pembeni redio yako naiona bibi, hii ndio
Hongera sana.
Na hii ndio redio yangu sana,
redio yako. Mm. Ndio ambayo tunaisikiza Radio Maria Tanzania. Mm.
nasikiliza Radio Maria Tanzania.
Mm.
Nikichoka napumzika kidogo.
Mm.
Sina uwezo wowote wa kufanya shughuli yoyote, lakini namshukuru.
Mm. Domi, unaona bana redio ya bibi.
Nimeiona
Mm? Hii ndio redio ya bibi bana. Akikaa anasikiliza Radio Maria Tanzania.
redio nzuri sana bibi, umechagua redio nzuri sana.
Mm.
Basi kwa hiyo nampenda huyu mama siku zote.
Mm. Amina.
Barikiwe sana.
Sasa bibi, tukiachana kwanza na hiyo historia fupi ya kuijua Radio Maria Tanzania na kuiwezesha na kuiombea na kusali kwa huyu mama, huu mwezi wa 8 natumai ulianza nao vizuri.
Kwa hiyo mwezi
Ulikuwa ni mwezi wa mapacha watatu. Umeanza vizuri mwezi huu na leo tunakaribia ukingoni mwa mwezi huu wa 8, yaani mwezi wa mapacha watatu. Hebu ongea na wanajimbo kuu la Dar es Salaam kidogo, lakini pia na Tanzania nzima tunapoelekea kuhitimisha huu mwezi wa mapacha watatu, wewe una neno gani kwao?
asante mtangazaji.
Ndio.
Bwana Dominic na Bwana Danieli,
Tunashukuru.
Ndiyo bibi.
nawashukuru kwa maneno yenu mazuri
Amina.
ya kuweza kukaa na mimi kuongea neno kama hili. Mimi sina neno zaidi, ila tuliokuwa wabatizwa wote tumetaka wenyewe kubatizwa, tukampokea Yesu, tukaamini neno la Mungu, tukapata kipaimara kutuimarisha.
Ndio. Ndio.
Yote kwa yote, mama huyu ndio anayetuwezesha.
Ndio.
Na hao wenzetu mapacha watatu zaidi na zaidi imewaingia, imewafurahisha toka usichana wao mpaka sasa wanakwenda kwenye ukubwa.
Wanaanza kuwa wakubwa, wanazeeka, wakina Juli hao.
Ehe, wanazeeka karibu watakuja kama mimi.
Watakuwa kama wewe.
Ehe, sasa nawapenda sana wajukuu zangu nyinyi wote watatu,
Wakina Agnes.
Agnes Shayo Kurwa,
Agnes Kurwa huyo.
Na doto wake
Ndoto yake
mtoto wake Happiness,
ndio Mlewa.
Mlewa huyo. Na
na Chamadeko ni Agnes Shayo.
pacha mdogo.
Acha Madeko ni
Juliet Munga Dadi.
Juli
Juli.
Huyo pacha mdogo.
sawa sawa, ni Juliet namsikia, lakini sasa imani ya kusema nimeshika kichwani ni uzee.
Ni kweli bibi.
Uzee pia unachangia, lakini na wao watafika huko mapacha
Ni uzee huo.
Uzee unachangia.
watatu.
Sasa mi naona kila siku wadada watatu, wadada watatu, mi na mimi niweke dada wanne.
Ndio. Na huyo dada wanne. Bibi tunashukuru sana. Mapacha watatu leo nafikiri watafurahi, kwani kibubu cha mama kimeweza kufunguliwa kwako. Na wewe ulisema leo umewaandalia, bali na kufungua kibubu hiki cha mama hapa kwako, umesema umewaandalia zawadi mapacha watatu, hii tuwapelekee.
Hiyo official.
Hebu waambie kabisa bana, mapacha watatu, hii ni ya kwako, hii ni ya
Waambie.
Sasa ndio naanza na hapa, huyo mkubwa
nani? Agnes
Ndiyo Kurwa huyo.
hii hapa nakupa
Shabiza. Dominic pokee.
Nakupokelea dada mkubwa.
umshike Mama Maria, uniombee na nikifa mbio kuja kunizika.
Amina.
Ujumbe huu dada mkuu.
Ujumbe.
Hii hapa dada mdogo wakati
Wakati.
na wewe nakutuma moja, mmekwenda, wengine walikuwa Songea, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa Mwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Mimi nawapongezeni, hii hapa pelekeni mtakako peleka ujumbe wenu, na mimi nawapatia hiyo, kila mmoja na hela yake hii ya kupeleka ujumbe huu.
Asante. Ndio.
Ndiyo.
Mimi bibi yenu na mimi nilio mdogo
Ndiyo.
na mapengo nina mvi, lakini
Amina.
Ndio.
Ndiyo.
hapa ni moto kwa kwenda mbele.
Amina.
Neno la Mungu hapa halipiti,
Kabisa.
Ndiyo.
halilali.
Kabisa.
Na mimi nipo macho pamoja na nyinyi,
Ndio. Ndio bibi.
Ndiyo.
tuko wote kupeleka ujumbe huu wa matumaini, nyota ya matumaini Mahenge
Kabisa. Na
Ndiyo.
na Ifakara.
Ifakara. Ndio.
Kwa hiyo dada wa mwisho yako hii jamani,
Chamadeko.
Chamadeko Munga Dadi Julius pacha mdogo.
sina zaidi la hapo, muniombee tu bibi yenu kama mnavyomkumbuka yule bibi wa Songea, yule bibi Nyoni
Ndio. Ni Sister Nyoni, Sister Tuzo Nyoni.
Bibi
sio bibi Ogeni ya Nyoni,
Kuna bibi Nyoni. Bibi Eugenia Nyoni.
Augenia.
bibi Ogeni ya Nyoni,
Nyoni.
Ndio, yule Songea.
naona mnamshikilia kwa bibi huyu, bibi huyu mwenzetu, labda ana vyanzo vya kutoa zaidi, na mimi ningekuwa na vyanzo ningeshindana naye bibi Ogeni ya Nyoni.
Ndio. Bibi mama atakubariki na Mama Maria yuko pamoja na wewe.
Akubariki.
Lakini mimi ninachotoa kile wanachonimegea watoto wangu kidogo, nasema hii jamani, ikapeleke nyota ya matumaini
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
mahali hii jamani.
Labda bibi nikuulize kitu kimoja. Tunatumai ripoti pia unazisikia hizi mbio za mapacha watatu, na mwezi huu wa mapacha watatu unapoelekea ukingoni, umesikia sikia ripoti zinavyoendelea. Je,
Ripoti ya pili nimeisikia.
ripoti ya pili umesikia? Bado mapacha watatu wako Mbinga.
Sasa Mbinga huko Mbinga,
Sasa wewe Mbinga.
Mbinguni huko.
nasikia Mbinga mbinguni.
Huko ndo mbinguni kwenyewe.
Mimi ndio baba yangu alikotoka Kule.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa iko ndiko Matogoro, na nimemwambia Tuzo Nyoni mumpelekee salamu zangu kule Litembo, Ndilima Litembo.
Ndio bibi. Ndio, ndio.
Amepeleka hiyo nyota ya matumaini.
Sasa bibi, mimi swali langu ni kwamba je, wewe unavyoona hili kombe kweli haliwezi likabaki hapa Dar es Salaam kwetu?
Ndiyo.
Ili kombe tunalihitaji libaki Dar es Salaam
Dar es Salaam. Ehe.
Ndiyo.
kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Ndiyo.
Uwezo wetu peke yetu hatuwezi, lakini ikimpendeza Mungu basi litabaki Dar es Salaam, tutalishangilia. Hata mimi tarukaruka hapa hapa.
Hebu waambie wana Dar es Salaam bwana,
Waambie sasa wana Dar es Salaam.
Wana Dar es Salaam jamani, tutawabebaje hao watoto wapacha kama hivi litabaki hili kombe Dar es Salaam?
tulibakize hili kombe Dar es Salaam la mapacha. Ehe. Ndio kabisa. Na natumai
Mkoa wote wa Dar es Salaam na parokia zake
Ndio.
na uhamasishaji wake wote, watoto wa Mama Maria wa Radio Maria
Kabisa.
watalishangiliaje? Na kama tutalikosa, je, tutahuzunika au tutafanyaje?
Kabisa.
Tutafurahia, lakini kashingo pembeni.
Ndio.
Kama Damiani Dallo amekatana, basi nitakataa miaka 10.
Songea. Basi nikushukuru sana mtizamaji, na bibi ameweza kutufurahisha sana. Na ujio wetu hapa mimi na ndugu yangu Dominic umekuwa ni mwema kwa bibi, na tumeondoka kwa bibi hapa.
Ndiyo.
Bibi amewapa mapacha tatu 1000 moja, Kila mmoja ahakikishe utume huu kweli unafika Mahenge na Ifakara.
Ndiyo. Na Ifakara, ndiyo.
Lakini mbali na hayo, katika ile milioni 150 ambayo itafikisha nyota matumaini kule Ifakara na Mahenge, bibi leo hapa ametuchangia kwa kibubu shilingi 23,650.
Mahenge. Ndiyo. 50. Bibi, hongera sana bwana.
Bibi, hongera sana kwanza kwa hili.
Asante,
Ubarikiwe sana.
Tunakupa hongera sana na Mungu akubariki sana sana.
asante sana wajukuu zangu, nafurahi wote mlipofika na washika mabega.
Sisi kabisa.
Amina.
Basi Yesu alisema atushirikishe wote, na sisi tunashirikishana wote.
Amina bibi.
Amina.
Kutokana na mama huyu mtoto wake amemleta vizuri, amekuwa vizuri, wote anatupa uzima.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata akitupa homa anapeperusha, akitupa matatizo anatupeperusha.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi wote tunashukuru, tumuombe Mungu atusaidie hiyo nyota ya matumaini ikafike Mahenge
Ifike Mahenge
Henge
na
na Ifakara.
na Ifakara.
Ifakara.
Basi na kama mapacha tatu kauli mbiu inavyosema kwamba lolote muombalo kwa jina langu nitafanya, na ndivyo ambavyo tunaomba kwa jina lake Mungu, kwa jina lake Yesu, ili basi nyota matumaini ya mama yetu Bikira Maria hii ifike kule Mahenge na Ifakara. Nikushukuru sana. Jina langu ni Daniel Anton Limwetu, nikiwa pamoja na mwenzangu, na tunakutakia siku njema tukiwa na bibi yetu Bibi
Dominic Haule
Kimara Komba, mimi ninachoomba
maarufu.
ndio
Ndiyo.
maombi yangu kwenye nyumba yangu, nimebaki na watoto wawili tu wa kiume wanaoniuguza mimi,
Ndiyo.
ndio
Ndiyo bibi.
wanaonisaidia mimi mpaka nikatoa senti 5 kuweka humu mwenye kibubu.
ndio.
Ndiyo.
Kutokana na watoto hawa, naomba muwaombee wabadilike. Sala hizi naziomba sana kutoka kwa Radio Maria, mniombeni baki watoto wawili na mimi mwenyewe kama jicho
Amina. Amboni.
na mboni.
Amina.
Amina bibi.
Basi tukutakie msikilizaji mwema wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.